Changamoto hizi zinatokana na watu kutokuelewa au kutoamua kutekeleza haraka au kuzingatia au kusahau na sababu nyingine nyingi tu. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo basi umefuatilia, na mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba kama mkuu wa wilaya nakiri, kwa sababu natembea maeneo mengi, pamoja na kwamba nafahamu umeweza kufundisha kupitia na kutoa semina, lakini bado utekelezaji wake kwenye maeneo fulani au yaliyo mengi unaenda kwa kusuasua. Basi leo umeona umuhimu kabisa wa kuja kufuatilia ukiwa pamoja na mimi. Lakini wakati ukiwa pamoja na mimi na watendaji na watu wote waliokuwa hapo hapa, utapata nafasi ya kutuelekeza na kutukumbusha tena. Kwa kifupi tu kabisa kwamba katika eka moja ya pamba bado wazalishaji wetu ni wa chini sana, kati ya kilo 200 na 400 hatujafikia hata kilo 500 kwa eka moja, ili hali wenzetu mazingira mengine kama haya haya ya Kishapu wameshafikia hatua ya kuzalisha kilo 800 mpaka 1500.
Tarehe iliyotamkwa ya kung'oa maotea hapa ni tarehe 15 mwezi wa 9, mwezi Septemba. Hivi sasa tunangoja achipue yaliwe na ng'ombe, tukiwa na kina Mangua, tukiwa na kina Kitundu, tukiwa na kina Show hapa, wananchi wanasema hivi. Sasa leo ni tarehe 8, tarehe 15 imetamkwa ndio siku ya kupanda pamba. Tusipopanda pamba tarehe 15 hapa, basi hatujui tunachozungumza hapa. Sasa wananchi, naomba kuuliza tena, tarehe 15 ni wiki moja imebakia, na watu wa hali ya hewa wameshatutangazia hapa kwamba mvua za safari hii zitakuwa ni chini ya wastani. Na baba wa taifa amelala pale Butiama, Mungu amlaze mahali pema baba yule, akatufundisha akatuambia hivi, mvua za kwanza ni za kupandia. Mwisho wa kunukuu. Sasa mkulima asipong'oa maotea, asipong'oa masalia na mabaki, anaweza akapata hasara hadi 100%. Tukafundishana hapa kwamba kazi hapa inayofanyika kutoa maotea ni kwamba unataka uondoe hawa wadudu, uue kizazi chao, kwa sababu amesema choma moto, ili kule mbele mayai pamoja na maotea hayo na takataka hizo zote zisiende zikaambukiza msimu unaokuja. Msimu unaokuja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unakuja tarehe 15 mwezi wa 11 unaanza. Haya jamaa wananiambia hivi, wanataka achipue ng'ombe wale. Si kweli hata kidogo. Kinachosubiriwa pale ni achipue ili yaende yakapaliliwe.